Nini? Leo tunazungumza istiqbal Ramadhan bitauba. Istiqbal Ramadhan bitauba, kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kufanya tauba. Kuupokea mwezi wa Ramadhan kwa kufanya tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kuna aya nyingi amezungumza masala ya Muislamu kufanya tauba. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, nyinyi ambao mko na imani, nyinyi ambao mnamwamini Mwenyezi Mungu na mtume na mnaamini kwamba kiama kipo, mnaamini kwamba kuna hesabu mtakwenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tubu ila Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taubatan nasuha, tena tauba ambayo ni ya kisasawa, tauba ambayo ni ya ukweli. Bado tukiwa ndani ya Qur'an tunapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyinyi nyote, kila mmoja afanye tauba, arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arekebishe pahala ambapo alikuwa amekosea. Tauba hii ni nyinyi nyote, yaani ni makosa Muislamu kusema kwamba siwezi nikafanya tauba ya dhambi fulani, sijafanya dhambi fulani, kwa hivyo tauba katika hilo dhambi ama kosa hilo siwezi kulifanyia, maana sijafanya kosa katika upande huo. Mtume sallallahu alaihi wasallama, sisi wote tunafahamu amesamehewa dhambi zake zote, lakini Mtume alayhi salatu wasalam anasema kila siku analeta istighfar, kila siku anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha mara 70 ama zaidi ya mara 70. Kama Mtume alayhi salatu wasalam anafanya tauba, anaomba msamaha kwa kila siku mara 70 ama zaidi ya mara 70 na hana dhambi. Je, sisi ambao tuko na madhambi vipi tuchague kwamba tutafanya tauba kwa dhambi fulani na pale sina dhambi siwezi kufanya tauba? Ama vipi atapatikana mtu aina fulani aseme yeye hawezi kufanya tauba? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watubu ila Allahi jamia ayuhal mu'minun la'allakum tuflihun, tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyinyi nyote na mtubie kwa madhambi ya yote. Kufanya hivyo ndiyo kufaulu kwenu. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Ewe Muhammad, waambie waja wangu ya kwamba mimi sifa yangu ni Ghafur. Mimi kwanza ni Ghafur na ninabeba hiyo sifa ya Ghafur. Mimi husamehe sana, mimi husamehe sana. Bimaana kwamba mwanadamu ako nayo sifa ya kusamehe, lakini hawezi kufikia.
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ukimkosea saa hizi atakusamehe, ukimwomba msamaha, ukimkosea tena atakusamehe, ukimkosea tena alafu atakasirika na atakataa kukusamehe, na hata akakusamehe, msamaha wake si kama wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna siku atakuja aanze kusema fulani amenikosea namna kadha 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 kadha, ambapo alikuwa ashakusamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye ndiye Ghafur na ako na sifa ya kusamehe. Tena baada ya kwamba ni Ghafur, yeye ni Rahim, ako na huruma nyingi sana na waja wake. Lakini waambie, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, pamoja na kwamba mimi husamehe sana, pamoja na kwamba mimi nina huruma nyingi sana, lakini kwa yule ambaye ameandikiwa kupotea, akaandikiwa kwamba hana msamaha, basi afahamu kwamba adhabu yangu ni kali na adhabu yangu inaumiza sana. Haya ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume atufahamishe, atuambie kwamba yeye anasamehe sana, ako na huruma sana, lakini adhabu yake haina mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pepo ameiumbia Waislamu na hataki Muislamu ende motoni, hataki Muislamu ende motoni, ila yule mwenye amejiamulia yeye mwenyewe kwenda motoni, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasallam kwamba kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, kwamba umma wangu wote wataenda peponi ila mwenye kukataa peke yake hawezi enda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi wote tuende peponi. Ule moto ameumbia makafiri, makafiri waende motoni na Waislamu waende peponi. Akaweka kila aina sababu ya Muislamu kupata maghfira ili asiweze kwenda motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema, ya ibadi innakum tukhti'un bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba enyi waja wangu, kwa hakika nyinyi mnafanya madhambi mchana na usiku. Haya maneno ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi waja wake tunamkosea Mwenyezi Mungu na tunawakosea viumbe wa Mwenyezi Mungu mchana na usiku. Ya ibadi innakum tukhti'una bilaili wa nahar, nyinyi mnafanya madhambi, mnafanya makosa mchana na usiku, wala si mchana tu ikawa usiku hufanyi madhambi, wala si usiku peke yake iwe mchana hufanyi madhambi. Madhambi haya mnayafanya mchana na usiku. Allah akasema, wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi ni sifa yangu ya kusamehe dhambi zote, na mimi ni sifa yangu ya kusamehe dhambi zote. Fastaghfiruni aghfir lakum, basi niombeni msamaha, takeni toba kutoka kwangu nami nitawasamehe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatufahamisha akatwambia kwamba sisi tunamkosea yeye Mwenyezi Mungu mchana na usiku, bali Yetu wanawakosea viumbe vya Mwenyezi Mungu, ima anamkosea mwanadamu mwenzake ama anamkosea hata mnyama. Ili tuweze kwenda peponi, tuweze kumwomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, naye yuko tayari kusamehe madhambi aina yoyote ile. Umuhimu upate masharti ya ile tauba. Mfano, usikae mpaka saa ile roho inatoka ndipo unafanya tauba na kufanya istighfar, hautakubaliwa. Katika masharti ya tauba, usikae mpaka saa ile roho inatoka ndio sasa unaomba Mungu msamaha, hautakubaliwa. Tauba yako ilete kulingana na vile vipimo ambavyo sheria imeweka. Usikae mpaka jua lishatoka magharibi kwenda mashariki ndio wataka kufanya tauba, tauba yako haitakubaliwa. Kwa hivyo ile tauba iko na masharti. Ukishatekeleza yale masharti ya tauba, hakuna dhambi ambalo Mwenyezi Mungu hawezi kulisamehe. Mfano, mtu atakuuliza dhambi la shirki kweli husamehewa? Mwambie dhambi la shirki husamehewa, dhambi la shirki husamehewa. Sharti yake ni moja, fanya tauba katika dhambi la shirki kabla hujakufa, kabla hujakufa, kabla roho yako bado haijaanza kutoka, hakikisha umefanya tauba ya dhambi la shirki na Mwenyezi Mungu atakupokea. Lakini ukifa na uko na dhambi la shirki, hapo hautasamehewa. Ukifa na uko na dhambi la shirki hautasamehewa. Lakini madamu uko hai na ukamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, tauba nasuha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna dhambi ile ambayo hawezi kuisamehe. Na sisi tunaelekea katika ndani ya mwezi wa Ramadhani, bila shaka tunataka Mwenyezi Mungu atakabali na amali zetu ambazo tutazifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tunataka Mwenyezi Mungu atakabali kila amali ambayo tunaifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, Allah aipokee. Atapokea vipi wakati wenyewe tuko na madhambi na hatutaki kufanya toba? Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani uko mbele yetu. Jambo la kwanza ni tauba, tuiweke mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi kursi bado anasema kwamba ya ibna Adam innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana mink wala ubali. Ewe mwana wa Adamu, hakuna wakati wowote wala saa yoyote utakaponiomba mimi dua ili nikusamehe madhambi yako na ukawa na matarajio makubwa kwamba nitakusamehe, basi nami nitakusamehe. Ma da'autani wa rajautani illa ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, nitakusamehe dhambi zako zote ambazo uko nazo na wala sijali. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi akajali kwamba ulikuwa na dhambi kiasi gani, mbona hizi zote azisamehe, bali amekupa tu sharti moja, umwombe yeye Mwenyezi Mungu kwa ikhlas na uweke nia na ukate kukatikiwa kwamba atakusamehe, basi atakusamehe. Ma da'autani wa rajautani illa ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Mwenyezi Mungu akasema, ya ibna Adam, lau balaghat dhunubuka anana as-samaa thumma astaghfartani ghafartu laka, ewe mwana wa Adam, lau dhambi zako zitakuwa nyingi kiasi ya kwamba zimetoka katika hii ardhi zikienda juu mpaka zikafika kule kwa mbingu, kisha ukaniomba msamaha, hizo zote nitazisamehe, nitakusamehe. Yaani maanake Mwenyezi Mungu hataki ukate tamaa na masala ya msamaha na maghfira. Kwa anakwambia dhambi zako usijali, hata kama ni nyingi kiasi kwamba si kwamba zimejaa msikiti tu, la, na wala si kwamba zimejaa Biafra. Hapana, dhambi zako zimejaa dunia nzima, kisha hazikujaa tu hii ardhi, zikapanda zikaenda juu mpaka zikafika kule mbinguni, kisha ukamwomba msamaha, basi Mwenyezi Mungu yuko tayari kukusamehe. Sasa Muislamu anaposikia kwamba lau dhambi zake zimejaa hii dunia nzima zikienda mpaka mbinguni na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kusamehe, ni kitu gani kinamfanya abaki nyuma katika masala ya kuomba msamaha? Yaani ni nini inakufanya uweze ukamwomba Mungu msamaha wakati yeye mwenyewe ashakwambia kwamba lau dhambi zako zinajaa hii dunia ziende mpaka mbinguni, ukamwomba msamaha atakusamehe? Ni nini inafanya usimwombe Mwenyezi Mungu msamaha? Allah Subhanahu wa Ta'ala bado akasema kwamba ya ibna Adama innaka law ataitani biqurabi al-ard khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfira. Anasema lau dhambi zako zitajaa hii dunia nzima, ardhi yote itajaa madhambi, lakini ukakutana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na haumshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ako na uwezo wa kukusamehe dhambi kama hizo. Haya ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi Waislamu tusikate tamaa na dhambi ambazo tuko nazo na maovu ambayo tuko nayo, ila tutekeleze masharti. Kuna dhambi ambayo ni baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi ambayo ni baina yako na Mwenyezi Mungu, hii dhambi moja kwa moja mwelekee Mwenyezi Mungu uombe msamaha, na iwe ni msamaha wa kikweli, atakusamehe. Na uweke azma ya kisawasawa kwamba kosa hilo hautarudia tena, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda dhambi hizo akazibadilisha zikawa ni thawabu. Yaani hizo dhambi ambazo zimejaa ardhi zikapanda mpaka zikaenda huko juu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akazibadilisha ikawa ni thawabu badala kwamba ilikuwa ni dhambi. Sharti iwe ni toba ambayo ni ya kisawasawa. Kisha baada ya hapo amekuandalia pepo ambayo upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Ukienda katika sura Al-Imran, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra wa dharra wal kadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbu al-muhsinin. Kisha akasema Alladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah anasema ameumba pepo ambayo upana wake ni kama mfano upana wa mbingu na ardhi, urefu haja kueleza ni kiasi gani. Pepo hii amesema fanyeni haraka, wasari'u, fanyeni haraka haraka kupata maghfira, kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, fanyeni haraka, fanyeni kila juhudi, tumieni kila mbinu ambayo itakuwa ni sababu ya kupata maghfira ya Mwenyezi Mungu na kisha upate janna ya Mwenyezi Mungu. Akasema arduha samawati wal ardh, pepo hiyo upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Akasema pepo hii kuna watu imeandaliwa hasa yao. Akasema kwanza, wa iddat lilmuttaqin, ni ya wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu akaeleza wenye kumcha Mungu ni kina nani? Akasema alladhina yunfiquna fi sarra wa dharra, ni wale wanaotoa mali zao, wanaotoa nguvu zao, wanaotoa maoni yao katika kila aina ya hali, katika hali ya dhiki na hali ya raha. Akasema kwamba halafu wengine walkadhimina al-ghaidh, kuna wale wanaozuia hasira na wakasamehe. Kisha akasema kuna wale wakifanya madhambi wanarudi kwa Mungu wakafanya toba na wakafahamu kwamba hakuna mwenye kusamehe ila ni Allah, na makosa yale hawawezi wakarudia tena. Hao wote amesema pepo yao upana wake ni kama mfano upana wa mbingu na ardhi. Sasa tunaupokea mwezi wa Ramadhani wa tauba, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinat min alhuda wal furqan, kwamba huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Qurani ilishuka ndani ya mwezi huu, na mwezi wa Ramadhani ukawa ni mwezi bora na mwezi mtukufu zaidi kushinda miezi yote, kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu, maneno ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani hii amechagua ishuke ndani ya mwezi wa Ramadhani, na hakuna maneno bora wala maneno mazuri kama maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya Mwenyezi Mungu hakuna mwezi amechagua yashuke, ila akachagua mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu tunatakana tupokee na tauba. Na tukishafahamu kwamba tauba kati yako na Mwenyezi Mungu unamuomba Mwenyezi Mungu, sasa kuna tauba kati yako na kiumbe, kati yako na binadamu mwingine. Makosa ambayo umemfanyia mwanadamu mwenzako, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko tayari kukubali toba yako, lakini baada ya kupata msamaha kwa huyo ambaye umemkosea. Ni baada ya kupata msamaha kwa huyo ambaye umemkosea. Kabla ya kupata msamaha kwa huyo, huwezi kupata msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake, Mtume alayhi salatu wasalam katika masala ya kuheshimu wazazi akatwambia, ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhti Allah fi sakhti alwalidain. Radhi ya Allah huwezi kuipata Ila baada umepata radhi ya wazazi wawili. Yaani ina maana ukikosa radhi ya wazazi wawili na radhi ya Mwenyezi Mungu huwezi kupata. Jambo la kwanza uipate radhi ya wazazi wawili. Ukishaipata hii radhi ya wazazi wawili, unapata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hivyo ukimkosea binadamu huwezi pata msamaha wa Mwenyezi Mungu ila baada ya kupata kwanza msamaha wa huyo ambaye umemkosea. Na anapokataa kukusamehe, usitumie neno shauri yake. Ushakupa msamaha amekataa kwa ajili ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni mtu. Yeye ni mtu na umemkosea. Umemkosea. Wakati atakataa, elewa hakuna msamaha utaupata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ile ni haki yako, ni haki yako. Mwenyezi Mungu hawezi akakusamehe kwa dhambi umemkosea mtu. Mpate yule mtu ukaambia nimekosea na kosa kadha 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 kadha, na kuomba unisamehe. Si masala ya kusameheana. Kusameheana ni mimi nimekosea nini? Kusameheana. Wewe unamkosea, uje uniambie nimekosea kwa dhambi hili, naomba msamaha, nitakusamehe, naye Mwenyezi Mungu atakusamehe, kwa sababu hilo ni kosa kati yako na huyo ambaye umemkosea. Naam, kuna baadhi ya madhambi ambayo wanachuoni wametoa ijtihadi yao kwamba pengine dhambi hili ni vigumu na bado uzito kwenye kumkabili yule umwambie, wakasema basi ile kazi tunakuwa nayo ni kumwombea msamaha na maghfira huyo mtu, tena si siku moja, kwa siku nyingi, mpaka siku ya Kiyama akiona zile thawabu nyingi ako nazo, akiuliza ataambiwa ni mtu fulani ndiye alikuwa amekuta hizi thawabu, alikufanyia makosa fulani, ndio zawadi yake ni hii. Hapo nayo utaridhika, itakuwa masala imeisha. Lakini kumkosea mtu, kwenda kumwomba msamaha, hutaki, unatafuta na Mungu nisamehe kosa la yule nililomkosea, la, nenda ukamuone ueleze. Hayo ni masharti ambayo amesema ni mpaka huyo akusamehe, ndipo naye Mwenyezi Mungu akusamehe. Kwa nini tufanye tauba? Na madhambi ya tauba ni gani? Kuna dhambi moja ambayo karibu sisi wote tuko nalo ile dhambi, na hakuna anayefanya toba ya dhambi kama hili. Na dhambi, wakati mimi nafanya dhambi, mimi mmoja anayefanya dhambi, inaweza ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu akakataza heri zake kwa sisi wote, kwa sababu ya mimi ambaye nafanya dhambi na pengine fulani anajua na haniambii. Kuna dhambi la kukatazana mabaya tumeliachia watu fulani, yaani mtu fulani kuna makosa anafanya, kuna madhambi anafanya, mimi najua anafanya, wewe unajua anafanya, yule anajua anafanya, lakini hatumwambii, hatumwambii. Tunasema haya kwa maimamu na mustari, hili dhambi ni mbaya sana. Wakati wa Mtume Musa alayhi salam, Malaika Jibril alituma kwenda kuangamiza kijiji kizima. Alipoenda ndani ya kile kijiji akapata kuna mja mwema anayemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril alayhi salam akaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umenipa amri kuja kuangamiza kijiji hiki, lakini hapa tumepata kuna mtu ambaye anakuabudu hana madhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, huyo anza na huyo huyo ambaye ananiabudu, huyo ambaye unaona hana madhambi, anza na huyo kuangamiza, halafu angamize hao wengine. Jibril Akashangaa, wanaoangamizwa ni wale wenye makosa, huyu hana makosa, vipi anaangamizwa? Allah anamwambia ako na makosa huyo, makosa yake ni anawaona wale wengine wanafanya madhambi hawakatazi, hayo ndio makosa yake, anza na yeye. Jibril akaanza na huyo kwa kosa la kuwa anaona watu wanafanya madhambi na hawakatazi. Sisi ni madhambi mangapi tunafanya na wenzetu wanajua tunafanya na hawatwambii wala hawatukatazi? Ni mengi, hatukatazani, na unaona kabisa mwenzako hapa anamdhulumu yule mwingine, lakini unashindwa kumwambia hili ni kosa, haumwambii, maanake hata kufanyia ile dhuluma, hata kufanyia wewe, kwa kuwa hata kufanyia wewe unanyamazia hivyo. Hilo ni dhambi natakana lifanyiwe toba. Dhambi la kuona munkar na usiuzuie na unauona ule munkar, hilo ni dhambi ambalo umma zilizopita wameangamizwa na dhambi kama hiyo. Na huenda ikawa sisi matatizo mengi tunayapata kwa sababu ya madhambi kama haya. Mtu anamuona mwingine anafanya makosa na hawezi akanini, hawezi akamwambia, ima anafurahia ama anasema shauri yake. Masala ya kusema shauri yake na kumuona mtu anafanya dhambi usimwambie, ni mambo ambayo yalipelekea umma zilizopita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza. Ndani ya Qur'an kuna aya sijui watu wanaielewa vipi, lakini tuisome hii aya alafu tuiangalie venye watu wanavyoielewa na lengo la hii aya hasa ni nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'u al-hayati dunya fil akhirah illa qalil. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, nyinyi ambao mna imani, mko na shida gani? Mko na nini? Mbona mkiambiwa tokeni kwa ajili ya Allah hamtoki, mnakuwa wazito? Shida iko wapi? Yaani kwa nini mko hivi? Haya imeshuka wakati wa hizo karne bora, mtume yuko na wakati huo mtume yuko, maswahaba ni maswahaba, ikawa kumbe watu ambao Mungu akiwaambia tokeni katika jambo fulani, nyoyo zao zinakuwa nzito zaidi. Akawaambia, aradhitu bil hayati dunya, nyinyi nyoyo zenu kuwa nzito, mkawa hamwezi mkatoka katika hili jambo ambalo nawaambia mtoke, mmeridhika na maisha ya duniani. Kisha akawaambia, fama matau hayati dunya fil akhira illa qalil, starehe za duniani ukizilinganisha na akhira ni kana kwamba hapa duniani hakuna starehe aina yoyote, ni kana kwamba hapa duniani hakuna starehe aina yoyote. Hii aya ilikuja katika masala ya jihad. Mbona mkiambiwa tokeni katika njia ya Allah, katika jihad, mnasikia uzito? Hii ni sababu, lakini tushajiuliza kwamba ni mambo mangapi ya Allah tunayoambiwa tuyafanye, nyoyo zetu zinakuwa nzito kufanya mambo. Tushajiuliza kwamba ni mambo mangapi? Mfano Ramadhani kwa mbele yetu bado wiki moja. Saa hizi Waislamu wangapi nyoyo zao ni nzito kuhusu masala ya Ramadhani? Maanake anaona yeye amezoea kula, Ramadhani inakuja hapa kwa tena kila mchana. Amezoea kufanya jambo fulani ambalo sheria haitaki. Sheria haitaki miezi yote, lakini mwezi wa Ramadhani ndio zaidi.
Sasa ile Ramadhani kama kwamba inamfunga funga, inamzuia baada ya kitu fulani, anakuwa na ule uzito ambao anaona. Mtu kama wewe, Allah anakuuliza aradhitu bil hayati dunia, umeridhika na maisha ya hapa duniani na starehe za hapa duniani? Ni mara ngapi mtu akiambiwa toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu anaona uzito kule kutoa, na hatoa kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya fulani wala fulani, lakini anaona uzito kutoa kwa sababu si ya Mungu, yuko tayari kutoa, kutoa kwa sababu ambayo si ya Mungu yuko tayari kutoa, lakini kutoa kwa ajili ya Allah anaona uzito, anaona uzito. Haya ni masala hatari. Jirani yako yuko hapa, haswali hata haswali kama, na pengine ndiye mwizi mkubwa, na huwezi kumwambia hii tabia uko nayo haifai. Mtu anaona huwa ataona mimi mbaya, nikiombe wewe ni mwizi, tabia ya wizi acha, ataichukia. Hasa kuna haja gani kumwambia achukie? Anaona uzito kule kumwambia hii tabia haifai. Ana jirani yake mdaku namba moja, na anajua huyu ni mdaku kabisa, kule kumwambia hii tabia ya udaku achana nayo, sheria haitaki, hawezi, kwa sababu ataona mimi ni mbaya. Sasa ndio anauliza kwamba mada ni shida iko wapi hasa, mbona ninyi mnakuwa hivi? Sasa jambo hili ambalo Mungu anakutaka ufanye jambo fulani, rakaa mbili za usiku Ramadhani ikienda hivi, huwezi pata mtu mwenye kuamka usiku kuanzia Shawali mpaka Shabani, iwe kuna mwezi mmoja ameamka usiku akizokwenda rakaa mbili, hakuna. Watu wanafanya nini Ramadhani? Zile rakaa mbili ambazo hata ziswali pengine Shawali ama Dhulqaida ama, anaona uzito, anaona uzito. Sasa masala kama haya yanapelekea dhambi kurundikana ndani ya nyoyo zetu. Mtume alayhi salatu wassalamu anasema inna al-mu'mina idha adhnaba dhanban kanat nukta sauda fi qalbihi, Muislamu anapofanya dhambi ndani ya moyo wake kunakuwa na kitone cheusi. Akasema fa intaba, lau atafanya tauba ya kisawasawa, arudi kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfara, na kisha afanye maghfira, Mungu anamsamehe na kitone kile kinaondoshwa. Akasema lakini kama atafanya dhambi na asifanye tauba na akaendelea kufanya madhambi, badala ya kitone kimoja inakuwa sasa ni vitone kadhaa, bali mwili mzima unakuwa na moyo mzima unakuwa na vitone vyeusi mpaka ule moyo wote unakuwa ni mweusi. Ukishakuwa mweusi, huyu mtu hatasikia la mteka maji kisimani wala la mwenye kuadhini, hata akaadhini hawezi kusikia, hasikii la mwadhini wala mteka maji kisimani, kwa sababu ule moyo ushasusua. Kisha Mtume akasoma aya, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kwamba hayo yenye hawawezi wakafanya tauba, hawawezi wakaacha madhambi wako nayo, ni kwa sababu nyoyo zao zishasusua, zishapiga kutu. Mtu ako na dhambi aina fulani, ako na dhambi aina hii, ako na dhambi aina ile, ako na dhambi aina ile. Na ndio pale hata tukaswali swala zetu hakuna pahali zinaenda, kwa sababu swala inamkataza mtu kufanya madhambi.
Ni lazima tujiulize, kwa nini tunaswali na dhambi tunafanya? Kwa nini tunaswali na dhambi tunafanya? Ni kwamba swala zetu hazijasihi bado, tuko na madhambi na tauba imekataa kufanya. Ndugu Waislamu, kuna sahaba anaitwa Ka'b bin Malik. Ka'b bin Malik huyu ni sahaba, hakwenda vita vya Tabuk, lakini hakuwa mnafiki, bali Muislamu wa sawa, isipokuwa hakwenda vita vya Tabuk, vita ambavyo Mtume amevipanga hakwenda. Hili dhambi moja la kutoenda vita vya Tabuk, jambo la kwanza, wahi ukashuka, Mtume anatumana kwa Ka'b, nendeni mkaambie Ka'b mkewe amrudishe kwao. Hakwenda Tabuk. Na Mtume aliporudi Tabuk akamweleza ya Rasulullah, sikuwa na sababu sikuenda Tabuk, basi moyo wangu umewazuia hapa Madina, sikwenda, sikuwa na udhuru wa aina yoyote. Jambo la kwanza, sheria ikashuka, Waislamu wote wa Madina hawana muda wa kuzungumza na Ka'b bin Malik. Yeye na wale alikuwa wenzake wote watatu. Sheria ikasema hakuna mwenye anaruhusiwa Muislamu yote kuzungumza na hao watatu, mmoja ni Ka'b. Wakakaa baada ya muda, Qur'ani tena ikashuka, hawa watu watatu akiwa mmoja ni Ka'b, kila mmoja mkewe ampeleke kwa babake na mamake. Ni kosa tu moja, hakwenda vita vya Tabuk. Ka'b anaelezea mwenyewe, anasema siku moja alipatana na mtoto wa ami yake hapo baada ya Waislamu washaambia msizungumze na Ka'b, akamtolea salamu, asalamu alaikum. Yule brother yake kimya kazini yake, na asipokusikia amesikia, akamtolea salamu mara pili, asalamu alaikum, yule akamnyamazia. Akamtolea salamu mara tatu, akamnyamazia. Alipomnyamazia mara nne, akamwambia wewe unajua kama ni Muislamu, mimi nakutolea salamu unanyamazia. Akamwambia Allah wa rasuluhu a'lam. Wewe kama ni Muislamu si Muislamu, Mungu na Mtume wanajua. Tuliambiwa tusiwaongelesha, tusiwaongelesha. Dhambi tu moja. Kama anasema mimi na msikitini huswali karibu na Mtume ili nione Mtume kama anabashasha. Akasema Mtume ni mkasirika zaidi akimwona amemwangalia. Dhambi moja, dhambi moja. Mpaka siku tauba ilipokuja kwamba sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ashakubali toba ya hao watatu, Mtume anamwambia Ka'b, ya Ka'b, abshir bi khairi yawmin marra alayka mundu waladatka ummuk. Akaambia sasa, furahi, uwe na bishara njema, hakuna siku nzuri iliyokupitia kuanzia mamako akuzae mpaka sasa kama hii siku ambayo umepata toba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna siku nzuri ishakupitia wewe Ka'b kuanzia uzaliwe na mamako mpaka sasa kama hii siku ambayo umepata toba. Maanisha kwamba siku nzuri si ni siku ulioa, siku nzuri si ni siku umegraduate, siku nzuri si ile umepata job ya serikali ukapata ukansela na nini na ubunge. Siku nzuri ni ile siku ulipata tauba. Siku nzuri ni ile siku ambayo Mungu amekubali toba yako. Kwa hivyo Waislamu, tunaelekea mwezi wa Ramadhani, tufanyeni tauba, tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ametakabali toba yetu na akatusamehe, ili tuweze kufunga mwezi wa Ramadhani vizuri na aweze kutukubalia na